Sasa Mary, labda kwa kuanza tu, kwa kuwa upo wewe, upo na afisa habari, najua hapo una amani tele. Kwa kuanza tu nafikiri tuangazie kwanza tuweze kujua Sauti ya Wananchi ni nini kwa ufupi. Tunapozungumza Sauti ya Wananchi, hii taasisi yenu ambayo unatoka, ni kitu gani hasa?
Asante sana. Sauti ya Wananchi Tanzania, kiufupi UMO, ni taasisi au chombo kilichoanzishwa mahususi kwa ajili ya kusikiliza kero na changamoto zinazowakabili wananchi mbalimbali hapa nchini.
Okay. Sawa, sasa hapo kuna yani hapo mmezungumza kwa maana ambavyo mnasikiliza kero na vile vitu ambavyo vinatokea kwenye jamii yetu. Kwa maana hiyo nyinyi mnaendana na jamii moja kwa moja, si ndio?
Yes.
Ya, kwa kuwa upo na Uncle BK pia nipate kusikia kutoka kwako Uncle BK. Kwa ufupi bwana, tuelezee kidogo, jimwage mwage hapo Sauti ya Wananchi na namna ambavyo mnashirikiana na jamii. Mnashirikiana nayo vipi?
Kwanza tunashirikiana na jamii kwa sababu kama ambavyo unafahamu sisi tunaishi katika jamii, tunaishi mtaani. Kero zimekuwa ni nyingi, changamoto zimekuwa ni nyingi, kwa hiyo kumekuwa na vilio vya dhahiri na shairi na vingine vya siri. Kwa hiyo sisi kama Sauti ya Wananchi Tanzania UMO tukaona si vyema kukaa kimya, tukaanzisha hii taasisi na lengo ni kwenda kuzungumza na wananchi kule chini kabisa, kuweza kujua changamoto zao, kero zao, vilio vyao, nini ambacho kinawasibu. Lengo tuwe ni sehemu ya kupaza sauti kwa ajili ya wananchi na kuchukua kero zao kuziwasilisha kwa viongozi waliopewa dhamana na mamlaka ili kuweza kutatua kero za wananchi. Kwa hiyo tunashirikiana na wananchi moja kwa moja kule chini, kuanzia chini kabisa kule.
Sawa. Mary, kimkakati zaidi natamani kujua kutoka kwako malengo wakati mnaanzisha, ukiachilia mbali hii kutembea kwa wananchi, kujua matatizo yao, kujua changamoto zao na kuziwasilisha maeneo husika, malengo gani mengine ambayo yaliwaongoza mkaona kuna haja ya kuanzisha Sauti ya Wananchi?
Asante sana. Malengo ya taasisi hii ya Umoja wa Sauti ya Wananchi Tanzania. Taasisi hii ina lengo na kuhakikisha inawafikia wananchi wote popote pale walipo, kuzungumza nao pia kupitia umoja wao, vikundi vyao, taasisi zao na mtu mmoja mmoja, ikibidi kuwasikiliza kwa kujua changamoto zao zinazowakabili ili kuona namna changamoto hizo zinapatiwa ufunuzi na vyombo vyenyewe na mamlaka nchini kutokana na changamoto zao na eneo husika. Kifupi kabisa, taasisi inafanya kazi na kusikiliza kero na changamoto za wananchi hapa nchini.
Sawa sawa. Kwako Uncle BK, afisa habari, natamani kujua ni mfano wa changamoto gani. Tukizungumza tu changamoto, huenda kuna Mtanzania wa kawaida anaweza asielewe. Anasema tu changamoto. Huenda kuna changamoto anapitia alafu yeye mwenyewe hajui kama ni changamoto. Labda ni changamoto zipi ambazo mnadili nazo kimkakati zaidi?
Mambo ni mengi, mambo ni mengi. Ukiangalia kuna masuala ya elimu, masuala ya afya, masuala ya kiuchumi. Kimsingi changamoto ni nyingi ambazo zinaikabili jamii ya Kitanzania. Kwa hiyo kuna wengine ambao hawana nafasi ya kupaza sauti na hawajui waanzie wapi waishie wapi ili waweze kupata utatuzi wa changamoto zao. Kwa hiyo tunadili na changamoto zote zinazohusu jamii ama changamoto za kijamii. Kama sisi taasisi ya Sauti ya Wananchi Tanzania UMO Wazalendo, tumeona ni vyema sasa twende kwa wananchi tukawasikilize. Baada ya kuwasikiliza wananchi, tutazibeba changamoto zao na kuziwasilisha kwenye vyombo vyenye mamlaka ili kuweza kutatua changamoto. Na sisi ni daraja la wananchi na serikali. Kwa hiyo sisi tutabeba changamoto, tutazipeleka kwa watu wenye mamlaka waweze kutolea ufumbuzi, lakini pia tutaishauri serikali kutokana na changamoto ambazo wananchi zinawakabili. Kwa hiyo ni jukumu la serikali baada ya sisi kutimiza wajibu wetu kama wazalendo, wao kuwafanyia kazi zile changamoto ambazo zinawakabili wananchi. Tunafahamu tumepita katika misukosuko mingi sana, lakini tunafahamu kuna changamoto nyingi sana. Kuna changamoto ya ajira, kuna changamoto upande wa afya, kuna changamoto upande huduma za kijamii, kiufupi kuna changamoto. Kwa hiyo hizo changamoto Sisi ndo ambazo tutapita nazo na kwenda kuziwasilisha kwenye mamlaka ambayo itakwenda kutoa ufumbuzi kwa changamoto ambazo zinakabili Watanzania.
Sawa.
Yes.
Nirejea kwako Mary, na tamani kujua jambo moja muhimu sana. Wananchi sasa watarajie nini baada ya kuona sauti ya wananchi tayari ipo mtaani, ipo kwa ajili yao? Mnawaambia watarajie nini cha ziada ambacho kwa kweli mwananchi akikutana na nyinyi ajue nimeona sauti ya wananchi, nimeona mahali sahihi, hii ni sehemu sahihi ya mimi kufikisha kero yangu.
Asante sana. Wawe na amani, wajisikie wako huru. Nchi yetu ni amani sana. Kila mwananchi yoyote mwenye kero yake itasikiliza na itafikishwa sehemu husika kabisa na ikafanywa kazi na watajisikia amani kama nchi yetu inavyoruhusu.
Wow. Sawa sawa. Neno moja, Bakari, nataka nijue kwako sasa, pamoja na kwamba mmeeleza changamoto nyingi ambazo mnadili nazo, mmeeleza mipango mingi ambayo mmekuwa mkishughulikia wananchi, labda una wito gani kwa jamii sasa kuhakikisha hii jamii yetu inakuwa salama, kwa sababu lengo la hata nyinyi kuwepo ni kuhakikisha jamii inakuwa salama muda wote. Mnawaambia nini jamii ili waendane na milengo yenu kuhakikisha kwamba kumbe kuna njia rahisi ya kusolve matatizo na sio njia nyingine?
Yeah. Mimi cha kwanza ambacho naweza kuambia jamii ya Kitanzania hususan vijana wenzangu kwamba tuwe wazalendo wa nchi yetu na taifa letu. Tukiwa wazalendo wa taifa letu na nchi yetu, basi amani itatawala. Kwa hiyo kubwa ni kwamba nihimize kwamba Watanzania tuwe wazalendo na nchi yetu ili tuweze kudumisha amani na utulivu katika taifa letu. Tunafahamu kwamba kuna changamoto nyingi sana ambazo zinatukabili, lakini changamoto hazimalizwi kwa malumbano, zinamalizwa kwa maridhiano. Si unanielewa? Yaani changamoto tulizokuwa nazo hazimalizwi kwa malumbano wala mapambano. Changamoto zinamalizwa kwa maridhiano. Mimi naamini serikali yetu na viongozi wetu ambao wamepewa dhamana kuiongoza taifa hili ni wasikivu sana.
Aha.
Kwa hiyo Watanzania tutumie zaidi maelewano, sio malumbano. Hatutakiwi kupambana na serikali, tunatakiwa tuishauri serikali namna gani ambavyo inapaswa kufanya ama namna gani ambavyo inapaswa kutatua changamoto za wananchi, inapaswa kuwatumikia wananchi. Lakini tukienda katika mapambano, maana yake tutafikia sehemu ambayo kimsingi tutakuwa tunakwenda kupoteza, tutabomoa hata tulichokijenga, tutakwenda kupoteza amani ya nchi yetu, tutaenda kupoteza amani ya taifa letu.
Tutabomoa hata tulichokijenga.
Kwa mimi rai yangu na wito wangu kwa Watanzania, baada ya uchaguzi kuna maisha. Uchaguzi umekwisha, maisha yanaendelea. Sasa tunawezaje kuendelea na maisha kama hatuna amani? Maana lazima tuwe wazalendo. Tukiwa wazalendo tutailinda amani ya taifa letu na nchi yetu. Kwa mimi rai yangu ni waombe kwamba sasa hivi wananchi, uchaguzi umekwisha, na Waswahili wanasema yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Tupige kazi, tuwape ushirikiano viongozi wetu, lakini tulinde amani ya nchi yetu na taifa letu.
Sawa. Kwako Mary, na kwa kuwa ni mwanamke pia wa Kitanzania, tumeshuhudia wakina mama, tumeshuhudia wanawake wakiwa mstari wa mbele kupambania taifa hili la Tanzania. Toka tunapata uhuru, wanawake pia walikuwepo, toka kina Bibi Titi, si ndio? Natamani uzungumze na mwanamke ambaye anakusikiliza sasa hivi, una kipi cha kumwambia kuhusiana na swala zima la uzalendo ili kuilinda amani ya Tanzania?
Asante wewe mwanamke mwenzangu, mfanyabiashara, mama wa nyumbani, unafanya kazi serikalini. Ninachokuomba wewe, fanya kazi, muombe Mwenyezi Mungu, lakini pia tumeona fursa ambayo mwanamke mwenzetu Daktari Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anavyoiongoza nchi, nasi tuige mfano wake. Tuache makundi ya ajabu, tuache kupiga swaga za ajabu, twendeni tufanye kazi, tupambane, tuhakikishe kila kitu kinaenda sawa. Amani ni kila kitu. Nchi yetu ni ina amani sana. Sisi ndo mama na nyumba itaendeshwa na mama ili ikae sawa, na akili ya baba pia ikae vizuri, nchi itaenda hivyo hivyo.
Naam.
Kwa hiyo kila mtu, kila mwanamke ambaye anaitwa mama, aidha ni dada au ni mama, twendeni tupambane. Sasa tunaingia kwenye mapambano, tuache kusikiliza vikundi vya aina yoyote, tuache kuendeshwa akili na mtu mwingine kwamba eti oh, mama hajafanya hivi, twende tukachome moto. Hamna, si sawa. Mama amefanya vitu vingi sana, tumpongeze kwa hilo kama mwanamke mwenzetu.
Sasa labda Bakari, kuna jambo la nafikiri huenda pia watu wanakuwa na mitazamo tofauti kwa sababu huenda hawajui kinachofanyika. Kama taasisi ya Sauti ya Wananchi, hamuoni kuna haja pia ya kuambia wananchi mafanikio kwa mifano yaliyopo? Mnafanyaje pia kuhakikisha mnaelimisha jamii kwenye engo hiyo?
Moja ya malengo ya taasisi ni kuwaonesha Watanzania kile ambacho kimefanywa na viongozi wetu kuanzia waasisi wa taifa hili hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa, na mpaka viongozi ambao wanaendelea sasa hivi. Na tuwaombee Mwenyezi Mungu viongozi waliotangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu azilaze roho zao mahala pema peponi. Lakini kazi kubwa imefanyika. Inawezekana kuna baadhi ya watu hawayaoni haya kwa sababu tu ya utashi wao binafsi. Lakini sisi ambao kidogo tumepata muda wa kuona sio hivyo, lakini tumeona baadhi ya mambo. Mimi nishawahi kupanga foleni kwa ajili ya sukari kuweka jiwe.
Ndio.
Mimi nakumbuka miaka 10 nyuma ilikuwa unatoka Dar es Salaam unakwenda Mtwara, hujui utafika lini, changamoto ya barabara. Lakini tumeona vitu vingi sana. Kwa hiyo asiyeshukuru kidogo hawezi kushukuru hata kikubwa. Kwa hiyo serikali imefanya mambo makubwa sana, inapaswa kupongezwa, inapaswa kuungwa mkono, lakini inapaswa kusemewa pia. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kumaliza changamoto zote. Kwa vyovyote changamoto zitakuwepo tu. Lakini kama kuna changamoto, sisi kama Watanzania tunawasilisha vipi hoja yetu ili hizo changamoto zifanyiwe kazi?
Ndio.
Ama tunawasilisha hoja zetu kwa maandamano, na sio maandamano kwa vurugu. Yaani kuna maandamano afu kuna vurugu ujue. Kuna vitu viwili tu, lazima ujue kutofautisha maandamano na vurugu. Maandamano ni maandamano ya amani kwa mabango, lakini kilichotokea sio maandamano, ni vurugu. Sasa ndio utaratibu wa Watanzania, ndio mila na desturi za Watanzania. Mimi nafikiri ifikie wakati tuwe wazalendo, na sisi kama Sauti ya Wananchi Tanzania UMO tutapita kuwaeleza Watanzania serikali imefanya nini na tunaelekea wapi, lakini tunapaswa kulinda miundombinu ambayo imewekezwa.
Sawa.
Kuna miradi mingi sana ya fedha nyingi sana ambayo imewekezwa na serikali, na hii miundombinu ambayo inaenda kuharibiwa, tukumbuke ni kodi zetu sisi.
Tunaharibu wenyewe.
Sijui umeelewa? Yaani wewe ukaenda kuharibu mwendokasi, ukaenda kuchoma sio kituo cha nini, sio ukaenda kuchoma shule, leo mtoto wako ndo ambaye hatosoma. Lakini kumbuka kuna kodi yako pale ambayo umelipa wewe Mtanzania. Kwa hiyo hilo ni jukumu la ambalo tutalifanya kama Sauti ya Wananchi Tanzania UMO, kuhakikisha kwamba Watanzania wanafahamu jitihada kubwa iliyofanywa na serikali yao, miradi mikubwa ya kimkakati ya kimaendeleo ambayo inaendelea kufanywa. Tutaenda kuwaelimisha jamii, lakini ifikie wakati tuthamini mchango wa serikali katika maendeleo.
Sawa. Mary, una cha kuongeza? Nafikiri umenitazama jicho la kusema nina nyongeza hapo. Karibu.
Ni kwamba tujitume, tuache makundi ya ajabu, tuache kupanikishwa. Amani kama ninavyorudia, amani yetu ni sisi wenyewe. Tunavyokuja kuharibu miundombinu, baadaye tunakuja kulalamika usafiri ni sana hakuna. Viongozi wetu watiifu sana, serikali yetu ni tiifu sana, wako pamoja na sisi. Tusiwaangushe, tuache kufikiria mafikirio ya ajabu. Naamini kila kitu kitaenda sawa, Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja nasi.
Asante sana. Ni maneno ya wisdom kweli kweli na Naam, karibu Bakari.
Ya, nitakuwa mchoyo wa fadhila. Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitoishukuru ofisi yangu.
Naam.
Nishukuru sana ofisi yangu ya AFM Radio.
Ofisi mama.
Niwashukuru viongozi wangu wote. Viongozi wangu, mwenyekiti, mkurugenzi pamoja na management yote akiwemo HR wangu, Madam mtu bingwa kabisa Elizabeth Kachenje, lakini mshukuru PM wangu Nel Carlos,
Net be line.
Kazen kwa kuweza kuniamini.
Sawa sawa.
Na mimi siwezi kusema kwamba nina akili sana ama ni bora sana mpaka Sauti ya Wananchi Tanzania UMO wakaniona na kunipa nafasi kubwa kama hii ya kuwa msemaji mkubwa wa taasisi ambayo inafanya kazi nchi nzima. Lakini naamini kwamba Sauti ya Wananchi Tanzania UMO imeniona ama imenisikia kupitia AFM Radio. Kwa hiyo siku zote nitaendelea kuiheshimu na kuitumikia kwa uadilifu wote AFM Radio, na nitaendeleza ushirikiano. Na niwaambie ndugu zangu, mimi tunajiona mbali sana AFM Radio kwa sababu kuna vijana wenye uweledi, kuna viongozi wenye uweledi, Kwa hiyo nawaona vijana wenzangu, mimi manake unajua ndio umri unaelekea tena, lakini nawaona vijana wenzangu kina Mea Mswahili, nawaona mbali sana.
Mzee, wewe sasa kijana wa zamani.
Kwa hiyo mimi nishukuru sana ofisi yangu kwa kuweza kunishika mkono na kunipa support katika hili, na nitaendelea kuitumikia AFM Radio mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapopenda.
Yeah. Okay.
Lakini niwatoe shaka na hofu wasikilizaji wa 92.9 AFM Radio, Uncle BK yupo, ni mgawanyo tu wa majukumu ya ofisi.
Toa majukumu. Yeah. Bwana Mary, una nyongeza labda katika neno la shukrani tafadhali kwa ufupi sana.
Mimi sina mengi sana, nasema nashukuru sana kwa ualiko wenu AFM Radio, japo tulikuwa na mambo mengine katika ualiko bungeni, lakini tunashukuru sana.
Yeah. Wow, sasa kabla mjaondoka mimi na zawadi yenu na niwaambie uongozi wa AFM jamani, mmekuza kijana.
Barikiwe.
Mmemkuza BK, mmekuza kijana. Sasa hivi kijana ameanza kujitegemea.